Listen to this young man.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Let him encourage you a little bit. Let him preach to you. Say.
Okay. Kwa majina naitwa Hans Richard.
Katibarash.
Nimetokea Mbeya ambapo nilikuwa nasoma kule chuo kikuu cha MUST, chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya MUST, ambaye nimemaliza masomo yangu ya Bachelor of Mechanical Engineering mwaka huu, mwaka wa 4. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Wewe ni mechanical engineering hiyo.
Ya
Umeambiwa amemaliza nani hii? Bachelor of Cooking. Hiyo ni mechanical. Mwambie na yako mechanical engineering.
Actually na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana tangu nije kukaa chini ya baba yangu Pastor Tony Osborn Kapola. Kwanza haikuwa rahisi mimi kuwepo chini yake, kwa sababu wakati ambapo Mungu ananipa msukumo wa kujiweka chini yake, nilikuwa chini ya wakufunzi kadhaa, we call mentors. Nilikuwa nina mentors kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siku ambapo ninasikia msukumo ndani yangu, nafikiri nilimwambia siku ile ilivyokuwa, siku ambapo nasikia msukumo ndani yangu wa kuja kujisubmit kwake, kwa sababu nilikuwa na watu kama washauri wangu. Kwa hiyo kabla sijaja niliwashirikisha wao. Kwa hiyo niliwashirikisha wao, wakatia pingamizi kubwa sana. Nakumbuka hiyo siku nilikuja ibadani hapa, nikawa nimekaa kwenye kiti pale, nikawa najiuliza mara mbili mbili. Sasa nimsikilize mkufunzi wangu au mshauri wangu au nimsikilize Mungu? Kwa sababu nina uhakika kabisa ni Mungu ameniambia. Na wale washauri wangu au yule mshauri wangu, nende specific, yule mshauri wangu alichukua anapinga mimi kuja kujiweka chini ya baba hapa. Kwanza, jambo la kwanza ambalo nilikuja kugundua kwamba alikuwa amenizoea sana. Alikuwa anahisi labda kama, yani unajua mtu anakuzoea to the point ya amini kama kuna kitu chema kinaweza kikatoka kwako. Ndio kitu ambacho kimetokea kwamba anaamini hata kama hiyo sauti ya Mungu ambayo umesema umeisikia sio kweli, sio Mungu. Kwa hiyo mimi kama nisingekubali kumtii Mungu, ningemtii yeye, nisingekuwepo hapa nilipo leo. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana siku hiyo kwenye ibada, lakini namshukuru Mungu nikakumbuka andiko ambalo leo tumelisoma hapa, sema alikuwa ameipitia kwenye Matendo 4 kwamba kina Petro akasema, walivyoambiwa wasiseme kwa jina la Yesu, wakasema sasa je, ni afadhali tumtii na tumtii Mungu au tuwatii wanadamu? Kwa hiyo nikachukua hatua ya kumtii Mungu na nikajipeleka nikajisubmit kwa Baba, na nashukuru Mungu aliridhia, kwa sababu kuna maneno aliniambia, akaniambia kama mbingu isingeruhusu hata wewe nisingekupokea leo, kwa sababu kuna watu wengi sana kama wewe wananifuata wananiambia hivyo, lakini huwa siwapi hiyo access. Kwa hiyo mimi kwa neema yake nikakubaliwa na nikaprove kweli Mungu alikuwa amesema na mimi. Sasa ngoja nielezee story yangu kuanzia pale, maisha yangu yamekuwaje tangu niwepo chini ya mtumishi wa Mungu Baba Pastor Tony Osborn Kapola ambaye anabariki maisha ya watu wengi sana. Cha kwanza, nimekuwa mwanafunzi hapo MUST kwa miaka 4, lakini pia sijawa tu mwanafunzi, nilikuwa pia mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu hata sasa. Lakini tangu niwe chini ya baba kuna level fulani ya ushawishi imeongezeka kwangu, kwa sababu ninafahamu baba akiwa anatoa shuhuda mbalimbali, lakini pia nikiangalia wa spiritual lineage kwamba nikiangalia Prophet Uebert Angel, baba Pastor Chris, ni watu ambao tunasema wana kingship anointing, wana ule upako wa kuwafanya watu kuwa viongozi, kuwa watu wenye ushawishi kwenye maeneo yao ya wito. Kwa hiyo mimi nilipojisubmit chini ya baba nimeliona hilo wazi likitokea kwenye maisha yangu, kwa wale watu ambao Mungu alinipa kuniamini nao na kuwaweka chini yangu. Kwa neema ya Mungu tangu niwe chini yake baba, kwa pale chuoni MUST, na inafahamika kabisa kwamba mimi nilikuwa naamua nani awe rais wa chuo, nani asiwe rais wa chuo mpaka nimemaliza. Kwa sababu kitu cha ajabu kinachotokea kwenye kila chaguzi, marais wote wanaogombania walikuwa wananifuata mimi kwa muda wao binafsi. Kila mmoja kwa hadi Waislamu, kila mtu na muda wake. Ananifuata ananiambia nafanyaje mtumishi hapa, ili nifanyaje na nini na nini na nini na nini. Na mimi kwa sasa mimi mtu akinifuata nikijua sasa huyu atoboi. Kuna namna Mungu alinipa hekima ya kuongea naye. Lakini yule ambaye najua sasa huyu ndio rais kwa kipindi hichi, huwa na muanoint. Kuna kanuni naifahamu ya kiroho kwamba it is anointing before appointing. Kwamba we are anointed first then we are appointed. Kwa hiyo huwa kwanza na muanoint, then nikisha muanoint au nikishambariki vile, baada ya kupata uthibitisho huo, then inakuwa vile kama nilivyosema. Kwa hiyo tangu nijeke chini ya baba, hilo jambo nimeliona likiwa wazi kwenye maisha yangu kwamba ile neema Au ule upako wa ushawishi au ile kingship anointing imekuwa halisi kwenye maisha yangu, kwamba nikitamka vitu kwa watu kwamba itakuwa hivi na inakuwa hivyo. Na moja ya matunda ya waziwazi ninayo, the best vice president of TAHLISO wa mwaka huu ni miongoni mwa watu ambao niliwatamkia hilo jambo kwamba litatokea. Kwa hiyo na imetokea kama nilivyotamka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa neema ambayo hiyo natembea iko juu ya baba yetu, lakini pia na mimi imenidondokea kama mafuta yashukavyo kutoka wapi? Ndevuni mwa harusi, ndio? Yes, kwa na mimi imenidondokea hiyo neema. Lakini pia tangu niwe na baba nakumbuka sijawahi kuandaa kongamano lolote. Baba anasema pale alikuwa anaandaa makongamano tangu akiwa mwaka wa kwanza, lakini mimi kwa sijawahi kuandaa kongamano lolote. Nakumbuka ile siku ambayo nilisubmit, baba alinipa maelekezo, aliniambia hivi, nenda kaandae kongamano kubwa, then ukifanikisha hili kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao mnakumbuka mwaka jana, nafikiri tukiacha mwaka 2022 baba alipokuja Mbeya, na alikuja kwa ajili ya fellowship ambayo nilikuwa mimi mwenyekiti, lakini alikuwa ameletwa na Dr. Linda ambaye sasa hivi ni DC wa Mufindi. Kwa hiyo tukiacha 2022 baba kwenda Mbeya, Mbeya tena alikuja mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 1. Kama nakumbuka, kabla hajaanza mwaka huu hizi trip za ule umkesha Night of Miracles uwanjani pale. Ile siku ambayo mvua ilinyesha, si ndio? Kwa hiyo it was an assignment to me to prove my greatness ambayo yeye aliprovoke ndani yangu. Mimi sikuweza kujua kama naweza nikafanya kitu kikubwa kama kile, kwa sababu ilikosti milioni 18 ile ibada, na mimi ndo nilikuwa niko nyuma ya pazia. Just imagine. Umeona? Yeye aliniambia tu go and do it. Mpaka dakika za mwishoni kabisa mama alinipigia akaniambia, mwanangu niambie umefikia wapi mpaka sasa hivi. Nikamwambia mama usiwe na wasiwasi, tumefika tu sehemu nzuri nini na nini. Wala sikuwa na interest yote ya kuhitaji msaada sehemu yoyote. Lakini kwa neema Mungu, Mungu akanisaidia. Mama na baba wakasema okay, sisi tutatoa na sisi sadaka yetu kwa sababu ni kazi ya Mungu, na sisi tutatoa sadaka yetu hii hapa kuendeleza hilo jambo. Kwa mara ya kwanza ilivunja rekodi. Ilivunja rekodi kwa sababu ukumbi ulijaa kuliko kawaida. Nadhani mlishuhudia watu wa Mungu, si ndio? Ilifanyika pale Eden Highlands Hotel pale Mbeya. Ukumbi ulijaa kuliko kawaida, miujiza ni mingi ilitokea, testimony ni nyingi sana. Kwa kile kitu kwa kweli kwenye maisha yangu hakikuwa kitu cha kawaida. Na baada ya pale nilipiga hatua kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanisikiza kwa makini, najaribu kuonyesha namna ambavyo nilivyokutana na baba na nini kimetokea. Sawa mtu wa Mungu, eh? Jambo nyingine naelezea kwa matukio, sawa eh? Siku moja alikuwa ana route ya kwenda Tunduma. Alikuwa ana route ya kwenda Tunduma. Mimi nikakutana naye airport. Baada ya kukutana naye airport, sikumbuki vizuri kama ilikuwa ni kurudi au kwenda vile, lakini nilikutana naye airport. Nilikuwa na sadaka yangu, na ile sadaka kiukweli, kwa sababu alikuja, tulikuwa tunajiandaa na mitihani kama sikosei. Lakini mama akanipigia akaniambia mzee leo anaingia saa 10. Nikasema okay, sawa. Basi nikajitahidi nikachukua, nilikuwa na saving, nilikuwa naweka saving. Nikachukua saving yangu yote nikaikusanya, nikaitia kwenye bahasha. Nikasema okay, naenda Songwe Airport. Nilipoenda pale, nafikiri tulienda wote Tunduma, then tulivyorudi ndo nikatoa ile sadaka yangu. Kuna maneno alimta, mimi kitu ambacho baba akinitamkiaga peke yangu huwa sikisahau, hata kama sikinoti, ila sikisahau. Yaani hadi kesho. Kwa kitu nikikutana nacho kwenye maisha yangu kinachoenda kinyume na kile alichoniambia, I use it as a weapon. Kwamba mimi nilitamkiwa hivi, mbona naona hivi? Hii sio sawa. Kwa hiyo I use that as a weapon. Kwa hiyo baba alinitamkia kama alinitamkia moja, nasema tu moja, sawa eh? Mengi ila nasema tu moja. Kwamba it is about an international door, okay? International door. Kwamba milango itakufungukia, mataifa watakuja, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaamini, nikaachilia sadaka yangu pale kwa moyo mweupe kabisa. Na mpaka kesho kutwa anatembea na hiyo akili kwamba Mbeya siku moja mtaona wa China wanakuja pale, wa USA wanakuja pale, wa UK wanakuja pale. Kwa sababu imeshaanza sasa hivi kutokea. Kwa mfano, watu wengi wanasemaga Tanzania sisi wahubiri wetu kwenda kufahamika kimataifa ni kwa sababu ya language barrier. Lakini mimi baba, kuna watu wa Uganda wamenitafuta. Akamwambia, nimevutiwa tuna mafundisho yako. Sasa jiulize, huyu ameelewa nini kwenye Kiswahili sasa? Sasa mimi nimependa tu the way unavyohubiri, naona kwenye mitandao nini na nini na nini. So become friends and one day we will invite you uje huku Uganda kutuhubiria, uje hapo. Akasema okay, kumbe it is possible. Kwa Kwa hiyo mpaka nikaja kuamini kwamba mpaka tunasema kwamba it is called grace, maanake it is beyond qualifications. Kwamba inawezekana tustahili si vitu kama, lakini Mungu kuna namna yake ya kututengenezea njia. Kwa hiyo maneno mengi alinitamkia, lakini nimependa kula nishuhudie kwa sababu mengine sijui ni personal. Kwa hiyo nilipenda nishuhudie hilo hiyo. Lakini jambo jingine ambalo napenda kushuhudia hapa ambalo litamtia moyo mtu mmoja ni kwa habari ya nafikiri tulivyokuja kufanya Night of Miracles Mbeya, kutokea pale ule usiku wa O2 mvua ilinyesha, ilikopo kwa namna kubwa sana imetubadilisha wengi kifikra, si ndio eh? Leo hii naamini hata tukiwa kwenye jana kuna vimanyunyu vilikuwa vinatujaribu, yaani hata tutingishiki kwa sababu najua hii kitu hamna mambo hapa, si ndio? Kwa hiyo kuna namna kubwa sana ilitubadilisha. Sasa mimi kutokea kwenye Night of Miracles, kwa sababu baba huwa ananitamkiaga baraka. Kwa zile baraka ambazo ananitamkiaga kuna vitu vinatokea kwenye maisha yangu. Sasa siku moja, ngoja nielezee hii nimalizie. Siku moja nakumbuka baada ya zile tumefanya ibada kadhaa pale Mbeya, ilikuwa ni usiku, nilikuwa narudi nyumbani kwangu. Actually mafundisho naomba hii nisisahau. Kusema kweli mafundisho ambayo baba anatuambia hapa, sawa? Kuweni hodari, kuweni jasiri, sawa to Mungu. Sijui tuwe tunakiri tunachokitaka, sawa to Mungu. It is very practical, very practical. Ngoja nimalizie na huu shuhuda. Hiyo siku ilikuwa tarehe 9, tarehe 8 usiku mwezi wa 4 kuamkia tarehe 9. Nilikuwa narudi nyumbani kwangu. Nilikuwa nimetoka kwenye maombi, kwa nilikuwa nawasindikiza watu ambao nilikuwa naomba nao. Narudi nyumbani kwangu, geti langu lile pale. Ikatokea watu wakanivamia. It was like a trick kwa sababu kama walinichezea mchezo. Mmoja alikuja akasimama kwa mbele kama kunizubaisha. Alafu mwingine akawa anakuja nyuma ameshika nyundo. Unaelewa? So mimi natembea, yani nilikuwa nishakaribia nyumbani kabisa pale. Natembea nashangaa mtu amekuja pap amesimama kwa mbele. Kwa na mimi ikabidi nisimame nione anasemaje. Kwa sababu huwezi tu kumwataki mtu. Kwa sababu ngoja nione anasemaje. Kwa wakati mimi nasubiria hivi, kumbe kuna mwingine amekuja huko ameshika nyundo anataka anipige wapi huku nyuma. Kwa Roho Mtakatifu akaniambia hebu geuka nyuma. Kwa ile nageuka naona nyundo inakuja usoni. I was so comfortably inakuja nikainama very easy tu. Ikapita. Papa. Subiri kwanza ushuhuda hujaisha. Ushuhuda hujaisha. Ile nyundo ilipopita, sawa tu Mungu eh. Kwa baada pale akaanza kuniattack, kuniattack, kuniattack. Hakuwa anaongea chochote wala hakuwa anasema chochote. Nikajua bana nataka simu. Nikamwambia okay, shikeni basi simu hii hapa. Lakini akachukua simu akaendelea kunipiga, akaendelea kunipiga. Akasema hiki nini? Akasema basi waache tu wafanye wanachotaka. Kwa hiyo nikawa wakanipiga mwisho wakanilaza chini hivi. Nikajua ndo wamemaliza bwana. Waliponilaza chini ndo wakachukua nyundo kwa nguvu sana wakanipiga kichwani. Umeona? Yaani nilipigwa nyundo, yani kama vile ukimwona mtu anapiga msumari. Yaani nilipigwa nyundo kwa nguvu sijawahi kuona. Ilitua hapa nafikiri kama huwezi kuniona kwa kama uko mbali. Lakini kwa hapa naweza kaniona kama kuna kakovu fulani hivi, umeona? Kwa hiyo nilipiga nyundo kwa nguvu sana.
Mimi naona.
Lakini cha ajabu baada ya ile nyundo kupigwa sikupoteza fahamu. Niliweza kuinuka. Niliamaki tu kuona damu zinatoka. Nikainuka, na nilivyoinuka nikaingia ndani kwa sababu nilikuwa naishi na mtu, nikamwambia aisee, nimepata matatizo hapa. Hebu tushtue majirani atupeleke wapi? Hospitali. Umeona? Ninachokumbuka ni kitu kimoja. Baada ya kuingia kwenye gari kwenda hospitali, njia nzima nilikuwa na akili tu kwamba sitakufa bali nitaishi. Nikakiri jambo jingine, nikakiri jambo la pili, nikasema hivi, nitahubiri injili na nitavuna nafsi za watu. Hilo jambo siwezi kulisahau. Na huu mkono wangu actually ulikuwa kama umevunjika. Tulifundishwa kwa habari ya mingling with unseen creatures. Masuala ya angels. Mimi nakwambia kama hujawahi kuona malaika, mimi nishawahi kuona live kwa macho yangu. Kwa sababu huu mkono mpaka nafika hospitali, yani njia nzima nilikuwa na kile maneno, sitakufa bali nitaishi, nitahubiri injili, nitaponya mataifa katika jina la Yesu. Njia nzima damu zinachuruzika hapo kichwani, damu zinachuruzika, kwa sababu nilishona nyuzi 16. Umeona? Damu zinachuruzika, lakini akili sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali. Mpaka naambia, aisee mtumishi nyamaza, nyamaza. Naambia, ah. Kwa hiyo tukafika pale. Sasa walipolaza Hospitali unajua mpaka mambo sijui ya P3 sijui na nini na nini na nini, wananichelewesha. Mimi mkono wangu naona umevunjika. Yaani siamini mkono wangu au umevunjika. Kilichotokea nikakumbuka andiko nasemaga hivi kwamba je, hawa sio roho watumikiao? Wametumwa kuwahudumia hawa watakaorithi wokovu ambao ni malaika. Are those not ministering spirits? Umeona, sent to usher for those who will for in hell of salvations. Umeona wale ambao watakaorithi nini? Wokovu. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, kama vile ambavyo mtumishi wako ashaye kunifunulia hii siri kwamba hawa ni malaika ni watumishi wetu, ninawaita sasa waje kunihudumia. Kama hawa professional wameshindwa kunihudumia sasa hivi, ninawaita hao malaika waje kunihudumia mkono wangu. Huwezi amini, mkono wangu kabla hata sijafanyiwa chochote, ulikuwa uweza hata kukunja hivi, kwa shangaa ukaanza kupata nguvu. Niliona, sikia, haikuwa just nini, not feelings. Niliona malaika kwa macho, nisisahau. Niliona malaika kama jopo la madaktari wamekaa wanahudumia mkono wangu. Very true. Yaani malaika kama jopo la madaktari wamekaa pembeni, baada tu ya kukiri vile wanahudumia. Kwa sababu madaktari kwa wanashangaa, navuja damu, navuja damu, navuja damu. Hapo niko kwenye kitanda kile cha wagonjwa na nena kwa lugha tu mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Nakiri tu mpaka namaliza kushonwa nyuzi ya mwisho na kusafishwa. Daktari akasema aisee, nikajua jamaa unagushi tu kwa sababu umepata matatizo. Nimegundua kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Naomba uniombee. Lakini
Ingekuwa wewe sasa. Oh mama ye, oh mama ye, nakufa mama. Mama ye. Oh, niagieni shangazi. Shangazi waambie mmempigia.
Na ule ujasiri, sasa ngoja niwape siri ya ule ujasiri ulitokaga wapi? Ule ujasiri ulitokea kwenye mafundisho ya baba wanatuambia kwamba usipende kuonewa huruma. Yaani that is the biggest secret. Kwa sababu kama ningekuwa napenda kuonewa huruma baada ya kupigwa ile nyundo baada damu zinachuruzika, ningekuwa napiga kelele tu pale pale. Jamani, nisaidieni. Yeah. Lakini nikainuka, nikaingia ndani, mimi ndo nikawa naamsha majirani. Majirani, jamani. Jamani, hebu nipelekeni hospitali kwanza. Naona kama nina matatizo hapa. Nipelekeni hospitali mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kilichotokea. Sasa tunamalizia. Angalia kilichotokea.
Kula maisha.
Maana shuhuda ni nyingi na muda unitoshi. Kama vile ambavyo Waebrania 11:32 inavyosema.
Wakati usingetosha.
Tuseme nini juu ya haya wakati muda usingetutosha? Kuelezea habari za kina Gideoni, za kina Baraka, za kina Yeftha, na kina Hansi.
Na kina Hansi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya pale, mnakumbuka kwamba niliwapa simu eh? Niliwapa simu na ile simu ilikuwa ni Google Pixel 3, Google Pixel 3a. Niliwapa simu.
Ni aina ya simu hiyo.
I don't think. Kilikuwa tu kifaa cha mawasiliano baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa muujiza wa Mungu bila kutegemea, sasa hivi natumia iPhone 14 Pro Max. Hii nisipoisema haitakuwa sawa. Lakini pale nilipokuwa nakaa, unajua maisha ya wanafunzi. Si unajua maisha ya wanafunzi eh? Kwamba unakaa tu kwenye ghetto tu chumba kimoja, unaenda zako chuo, hujaoa, hujafanyaje, hauna mambo mengi. Si unajua eh? Papi hivi. Pale kwenye chumba kimoja nimehama, niko kwenye nyumba vyumba vinne. Na ile nyumba kiuhalisia ni muujiza totally. Nikisema muujiza ni muujiza. Kwa sababu ile nyumba ina kila kitu unachokijua. Yaani unaweza kuhamia na begi hivi. Unaelewa? Na ile bei ya ile nyumba ambayo tulikuwa tumeambiwa na bei ambayo nimeambiwa niwe nalipa kwa mwezi. Yaani huwezi ukafikiria kabisa kwa akili. Mimi jamani miujiza si nilikuwa naamini, si nilikuwa siamini. Ila kupitia ile yaani nilijua kweli kuna miujiza duniani.
Mwambie jirani yako kabla ya muujiza ilikuja nyundo.
Kwa hiyo hakika mimi namshukuru Mungu sana kihuduma. Kihuduma Mungu amenifungulia milango mingi sana, na kwa hekima ya baba niko chini yake, bado naendelea kupata maelekezo. Maana nishamaliza chuo hapa, bado napata maelekezo, niko chini yake. Lakini baba aliniambia kwamba wewe hata usihangaike na hizo engineering, karibu shambani mwa Bwana. Baba, si unakumbuka?
Barikiwa sana.
Amina baba. Asante sana jamani. Nashukuru sana. Asante sana baba.
Forget about everything. But I want you to hold that thing. One thing. Usipende kuonewa huruma. Learn to fight. Kama wamekushinda kwa namna ya mwilini, hawajakushinda rohoni. Because every attack that, nisikilize, every attack that comes to you physically, they have started it in the spirit. So if you allow them itoke mwilini ihamie rohoni, you will die. So you start to counter attack spiritually. Wanaweza kuharibu mwili tu, lakini anasema ingawa mwili wetu unaharibika, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Utu wa ndani ukifanywa upya, ngozi inarudi, amani inarudi, furaha inarudi, and everything you lost comes back. Niko hapa nikisema kwa jina la Yesu, yoyote aliyepoteza chochote, kwa neema ya Mungu ya utu wako wa ndani, may God give you better things.
Amen.
Clinton naye ana ushuhuda.